Chapaa, ngoja nikupe mchongo.
Tanzania oye!
Pampa.
Boychidu TV.
Yo, leo tukiwa live ndani ya Boychidu TV. Leo tumekuja kumtembelea mjumbe baraza kata wa Yombo Vituka kuhusu swala zima la kujiandikisha ndani ya daftari la kudumu la kupiga kura. Twende tukamsikize kiongozi anahamasisha vipi vijana katika swala zima la uandikishaji wa kupiga kura. Twende. Habari kiongozi?
Habari njema. Vipi ndugu yangu?
Salama.
Una jambo lipi ambalo fanya nifike kwangu?
Ukiwa kama kiongozi, unashauri nini vijana na Watanzania kwa ujumla kuhusu swala zima la kujiandikisha katika daftari la kudumu la kupiga kura?
Bila kutoa ushauri wowote, hiyo ni haki ya kila mtu na ni wajibu wa kila Mtanzania kwenda kujiandikisha katika kitabu cha kupiga kura ambacho kipo karibu ya kituo chake. Kwa hiyo hapa ni kuhimizana tu na kukumbushana kwamba watu ambao wanakaa porini, wanakaa vijijini, wanakaa sehemu tofauti tofauti ambao huenda hawajapata taarifa hii kwa sababu ya mawasiliano au kwa sababu ya mitandao ya kijamii, kwamba wajitokeze kwa sasa hivi, kwa sababu katika suala la kujiandikisha kikomo chake ni 20, tarehe 20 mwezi huu ndio mwisho wake. Kabla mwisho haujafika, tunatakiwa tukumbushane, tujitokeze kwa wingi, kwa sababu unapojitokeza wewe na mwingine anajitokeza, ndipo tunapata ushindi wa kuchagua nani kiongozi bora kwa taifa letu la kesho. Kwa hiyo pia na wewe mwandishi wa habari, nikuombe kitu kimoja, ukishaachana na mimi muda huu, nenda kajiandikishe katika kitabu cha mpiga kura ili uweze kutuletea faida kesho, kutuletea kiongozi aliye bora.
Asante mheshimiwa, kama utakuwa jambo jingine hatutosita kuja ili uje kupata ushirikiano wako.
Tanzania oye!
Oye.
Karibu sana.
Asante.
Boychidu TV.
Bwana, mambo vipi?
Fresh bro.
Unaitwa nani?
Naitwa Rashid Mengi.
Tayari ushajiandikisha katika daftari la kudumu la kupiga kura?
Namshukuru Mwenyezi Mungu nishajiandikisha.
Unashauri nini vijana katika swala hili?
Mimi cha kuwashauri wajitokeze kwa wingi kwa sababu ni haki yao ya msingi ya kumchagua kiongozi wote wamtakaye, na ni jambo ambalo Mtanzania yeyote anaweza kulifanya kwa sababu ni haki yake ya kimsingi.
Asante sana, asante kwa ushirikiano wako.
Nashukuru bro.
Haya. Bwana, mambo vipi?
Shwari brother.
Tayari ushajiandikisha katika daftari la kudumu la kupiga kura?
Tayari nimejiandikisha kwa sababu unapojiandikisha kwenye daftari la wapiga kura unatengeneza mazingira na nafasi ya kupata kiongozi bora wa kuleta maendeleo katika jamii.
Vijana wengi wamekuwa wazito katika swala hili. Unashauri nini vijana wenzako?
Na washauri vijana waweze kujiandikisha kwa sababu unapojiandikisha ndipo unatengeneza mazingira ya kumpata kiongozi unayemhitaji na atakaye kuletea maendeleo katika jamii yako na katika mtaa wako uliopo.
Shukrani sana, asante kwa ushirikiano wako.
Nashukuru pia.
Shukrani. Bwana, leo tupo Machimbo tukichukua maoni tofauti tofauti katika swala zima la uandikishaji wa daftari la kudumu la kupiga kura. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Big up.